Wakati mwingine tena tunakutana ikiwa ni mwendelezo wa kujua how to use computer. Tuko kwenye introduction. Kwenye video za nyuma tulijifunza how to keep on your PC, vitu vya kuzingatia wakati unawasha kompyuta yako. Tukajifunza zile types, pia tukajifunza baadhi ya program ambazo zipo ndani ya PC, hasa kwenye personal computer. Tukatazama pia keyboard, namna ambavyo mpangilio wake upo, na sasa tunaendelea namna ya kuendelea kutumia keyboard, how to use keyboard. Naitwa Lunyamadizo Mliuka, kwa kuwa muda na nguvu nite Dizo Click. Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia napatikana kuwa Dizo Click. Kwa hiyo ujumbe wako, maoni, maswali unaweza ukayatuma ili tukaweza kuangalia ni namna gani tutazidi kujifunza kuweza kuelewa zaidi, kwa sababu kujifunza ni kila siku. Kuna vitu vipi ambavyo vipo, watu wana update kama ambavyo tuliona zile types za Microsoft, kuna ile ambayo inazidi kuboreshwa kila siku, Windows nazo pia zinafanyiwa maboresho pia. So tunaendelea kuona ni namna gani inaweza ikawa hivyo kwako wewe ambaye unaendelea kuona kwenye uses of keyboard. Kwenye keyboard kuna zile function ambazo zipo au vile vitu ambavyo mara nyingi inakuwa zinatumika. Tunasema keyboard shortcut ndio vitu ambavyo tutakwenda kujifunza wakati huu, keyboard shortcut kwenye PC yako, ili uweze kujua ni namna gani unaweza ukazitumia na ni kwa wakati gani unaweza ukazitumia, kwa sababu hizi ni zipo ambazo mara nyingi huwa zinakuwa zinasaidia kwa wewe. Kama utaweza ukakosa labda siku hiyo ukakosa mouse, ukakutana tu na keyboard ipo sasa, kwa una haraka zako, sio lazima uwepo na mouse ndio ukaweza kutumia keyboard kwenye uandishi. Lazima unaweza ukatumia tu zile shortcut ambazo zipo kwenye keyboard yako ambayo itakupa mwelekeo mzima wa kufanya kile kitu kwa urahisi zaidi. So ndo darasa la leo ambalo tutakwenda kujifunza, ndugu yangu, rafiki yangu. So karibu sana tuweze kuwa pamoja hatua kwa hatua kwenye shortcut of keyboard. Kwa hapa tunaona keyboard yetu ndo hii hapa ambayo ina baadhi ya yale maneno ambayo yameandikwa kwa kifupi zaidi ambayo unaweza ukayatumia kwenye kufanya kazi yako ambayo unahitaji kuifanya kwa wakati huo. Naona ukitaka kujua kwamba keyboard shortcut, hii inakuwa ni kitu ambacho kinaweza kikakurahisishia ukafanya kazi yako haraka huku ukitumia yale ambayo yapo kwenye keyboard yako kutoa command kwenye kazi yako ukafanya vizuri. Tunaona kuna baadhi ya keyboard ambazo zipo mara nyingi zinakuwa zina yale maneno ya kifupi kama ambavyo ipo hii hapa. Unaona control, hii CTRL inakuwa inasimamia kwenye control, pana hii hapa shift, pana enter, alafu pia pana caps lock, alafu pana shift, pana control pia ambayo ipo hapa, pana hii shortcut ya window. Alafu sasa hii caps lock mara nyingi inakuwa inatumika ukiwa unataka kuandika kwa herufi kubwa au ndogo. Kwa maana hiyo ukishaicommand kuiclick caps lock, hapa utaona kuna hii taa imewaka. Kwa taa ikiwa imewaka hapa, manake umeshaicommand iweze kukupa kile kitu ambacho unakuwa unahitaji kama unataka kuandika kwa herufi kubwa. Na ukikliki mara nyingine kuitoa hiyo on, maana utakuwa umesha iruhusu kuendelea kuandika kwa herufi ndogo. Kwa mfano tunaweza tukaangalia hapa, nataka kuandika neno hapa kwenye kompyuta yako.
Ndio, sasa baada ya hapa tumeandika kwa herufi ndogo, wakati huo caps lock haikuwa on. Sasa tunakuja kuclick caps lock, tunaiweka on. Tunaona hiyo taa imewaka. Sasa tunakuja kuandika tena hapa, tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Na kuchokuja kinatokea hapa, tunaona ni herufi kubwa. Okay? Sasa tukija kwenye baadhi ya shortcut ambazo zinakuwa zinatumika, tukiwa kwenye shortcut ambazo zinakuwa zinatumika, kuna control, kuna hii control uki plus A control. Sasa namna una click control afu unakuja una click na A, control plus A. Ukifanya hivyo manake moja kwa moja unakuwa umechagua ile kazi yako yote ambayo ulikuwa umeandika, yani unasema umeweka kivuli. Sasa unataka kuifanyaje kazi yako, ndo hapo unakuwa umepiga control plus A. Unasema hapo moja kwa moja umechagua ile kazi ambayo ulikuwa umeandika, unataka kuifanyia kazi gani. Na ukiwa umesha ipiga control plus A, ukibonyeza herufi yoyote au ukibonyeza sehemu yoyote ile, moja kwa moja kazi yako itajifuta automatically. Ukija ukiklik labda hapa, unaona kwamba ile kazi yako ambayo ulikuwa umeiandika inakuwa imeondoka, inakuja ile herufi ile ambayo ulikuwa umeibonyeza. Sasa kwa mfano labda ulikuwa umeshaiandika hii herufi na ukawa unataka kurudisha, umeona kwamba umekosea, unataka kuirudisha. Tunasema sasa inabidi uredo kwa kutumia hizi shortcut, inabidi ubonyeze control na Z. Control utakliki na Z. Ukisha kliki control na Z, unakuja kuangalia huku kazi yako ile inarudi, kwa sababu uliifuta kwa makosa, kwa hiyo unakuwa umeredo kama ambavyo tuliona kwenye zile features ambazo zipo hapa juu. Sasa hii ni features ya redo ambayo sasa unakuwa umeifanya moja kwa moja. Tuliona wakati ule redo kwamba inakuwa hapa, unarudia ile kazi yako unairudisha, au hapa unaweza ukaredo kurudisha tena ile H kama utahitaji, na hapa ukitaka kurudi tena mwanzo yale maneno ambayo ulikuwa umekosea. Kwa hapo tumeona namna ambavyo imetumika control plus Z, ndivyo ambavyo imekuwa. Kuna control plus X, yani unakuja ukiclick control alafu ukaja ukaclick X, maana yake hapo pia yale maneno ambayo ulikuwa umeandika unakuwa umeyakata, naona hayapo tena. Na ukitaka ku redo kama ambavyo tulikubaliana, una click control plus Z, inakuwa imesha jiredo hapo, kazi yako imerudi, unaiona na unataka kuendelea na kile kitu ambacho unahitaji kukifanya. Shortcut nyingine ambayo tutakwenda kujifunza leo ni control plus neno ambalo linakuwa limeandikwa delete. Unaona kuna sehemu wanakuwa wamekuandikia labda delete. Hiyo moja kwa moja unakuwa ukiwa unataka kufuta kazi yako ni control plus delete. Control yetu ni hii hapa, delete yetu ni hii hapa, ambao ukishapiga hapa control na delete, moja kwa moja kazi yako utakuwa umeshaifuta. Keyboard shortcut nyingine ambayo tutajifunza siku hii ya leo ni control plus C. Control plus C. Sasa kazi yetu tunataka tuikopi, kwa kuwa tulishaifuta, tuna redo, inarudi hii hapa. Tunataka sasa kukopi. Kukopi unabonyeza control, unakuja ku plus C, unaikopi. Maana yake hapo kazi yako unakuwa tayari umesha ikopi. Unaweza ukaenda kupaste sehemu ambayo unahitaji kuifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo hii shortcut ya kupaste inategemea na ile sehemu ambayo unataka kwenda kuipaste.
Sasa hapa tumesha control plus C, tumesha copy, tunaangalia wapi tunataka ku paste, unabonyeza hapo backspace kama ni hapa au unataka kufungua sehemu nyingine, control unabonyeza control plus paste, P itakuwa imestand kwenye paste, utakliki P itakuwa moja kwa moja. Ukisha kliki control na P, hapo kazi yako unakuwa umepaste katika sehemu ambayo unahitaji kuifanya. Na pia kuna shift na delete. Ukibonyeza shift plus delete kwa pamoja, hiyo unakuwa umeamua kudelete kazi yako mazima. Yaani ukikliki kwenye control alafu ukaunganisha na delete, kazi yako unakuwa umeifuta moja kwa moja. Kuna shortcut nyingine ya home tunaiona hii hapa home, unarudi kule ambako ulikuwa upo kwenye kazi yako, unarudi nyumbani ambapo unaanzia. Backspace hii hapa inakuwa ni kwa ajili ya kufuta kazi, yani unataka kuweka nafasi, unataka kufuta kazi yako, ndio utatumia backspace. Control plus T, control ukija ku plus na T unakuwa ume open new table. Control plus T una open new table. Halafu kuna control na end. Control hiyo ukikliki na end moja kwa moja unakuwa unaenda mwisho wa kazi yako. Pia kuna control plus N, afu hapo unakuwa unafungua kazi yako mpya ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya shortcut ambazo mara nyingi zinakuwa zinatumika, na leo tumeangalia matumizi ya control, namna ambavyo unaweza ukafanya kwenye kutumia keyboard yako as a shortcut, kucommand ili uweze kufanya kazi yako kwa haraka bila ya kutumia mouse, ambayo na pia inakuwa huwa mara nyingi inakuwa inatumika kwenye kucommand. Hii ni sehemu ambayo tumeiangalia kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo mimi naitwa Dizo Click. Kama kutakuwa kuna maswali, maoni kuhusu hili la leo, unaweza ukanicheki kupitia 0756028371. Tutaendelea wakati mwingine kuangalia matumizi ya shortcut keyboard, kwa sababu kuna zaidi ya shortcut 100 ambazo zipo. Kwa hiyo kuna kila sehemu inakuwa ina shortcut zake.